Rais wetu ambao ni mchapakazi aweze kuchukua nafasi ya kuangalia ya kwamba ni njia gani ambao anaweza ajiri hawa vijana ili hawa vijana wawe na kitu cha kufanya, ndio sasa wanasiasa wanapokuja eneo mahali ambapo wanaishi wakose kutumika katika njia ambao si mzuri.
Vijana wetu pia wameweza kuharibika zaidi ni kwa sababu ya neno ajira. So, wengi wamefanya colleges, wengi wamemaliza universities, lakini kazi kwao imekuwa ngumu hadi wanafika wakati wanatumiwa katika njia zisizofaa.
Kwa kanisa la Nabii Christian Church of East Africa. Nashukuru sana kwa vile askofu mkuu ambao kutembea mara ya kwanza hapa Nakuru kwa ajili ya kuinua mioyo. Tumekuwa na watu, tumeapisha watu.
Tumeanza siasa ya mapema na hii siasa haina matunda. Watu wamesahau kazi ambao wananchi waliwapeleka parliament, hao kule bungeni. Wamejinyang'anya, wanaanza kufanya siasa ya mapema na 2027 ichafika. Tufanyie wananchi kazi.
Wamama wamerudishwa nyuma sana, hata wawekangwi kwa mahesabu. Maana hata ukienda mahali kwingine unaona wamama wanainuana, wamama wanaenda vizuri, lakini tuko mahali hapa kwa ajili ya kuinuana ili tukaweze kuona wamama wakiwekwa kwa mkatali huu wa kuinuliwa.
Acha for example kule Trans Nzoia tumeona kama wamekamata vijana 270. Yes, ajira ni chache, lakini nao vijana wetu, hebu jaribu kujizuia kusudi msitumikiwe tu namna hiyo. Leaders wote ambao wako katika mamlaka wako na njia ya kuweza kusaidia hao vijana ili tupunguze hii maneno ya uhuni katika community. Na tusipofanya hivyo, basi vijana watakuwa rahisi kutumika. Lakini vijana na nyinyi muache kutumika kuingiza kwa hizi groups. Vijana wetu tuwe na moyo wa kujituma kutafuta riziki kwa njia iliyo